Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie ukifika hapa Kiambu, hii siasa ya kelele ni kawaida hapa.
Wanavita wewe, akiwa wewe ni wanavita, hebu nyamazeni, rais apite siku ya leo.
Guys, Ruto was in Kiambu yesterday, and what humiliation he got there, or what is not happening towards this guy. It is a time, imereach time whereby sasa saizi ameshindwa ataenda wapi. And I want to tell you this, William Ruto is going home in 2027 because no one will re-elect William Samoei Ruto, because each and every time anapoenda mahali anakuwa humiliated. Like, utaongeza nani ama utaongoza nani, and yet you are humiliated like that. By the way, people denied to listen the president of Kenya, and there's something bad happens there whereby yeye amesimama pale anaendelesha mikutano zake, and yet people are working business, yani zinaendelea tu kawaida, unaona. So I want to tell you this for free, William Ruto is going home comes 2027. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe on this channel, please, please, please.
Mimi naenda saa hizi mpango ya affordable housing hapa Kiambu, na pia nilisema vile tulijenga stadium.
Wanasema mimi ni muuaji, wanasema ni mwizi, wanasema sijafanya chochote. Mimi nataka niwaulize, kati yangu mimi na wale wezi ni nani? Wezi ni nani? Si wale watu ni wezi?
Wale wajamaa wametoka pale kwetu Mathira, tunawapea notice, muache kutusi rais. Nyinyi ni rika yetu, tutadili na nyinyi. Tusikie tena mmetusi rais, tutadili na nyinyi.
Primary is through here. So we have the
Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikwambie ukifika hapa Kiambu, hii siasa ya kelele ni kawaida hapa, tunaitwa Kiambu, na hii nduru itakuwa nduru ya maendeleo. Hii siasa yetu hapa chini usiwe na wasiwasi nayo. Hawa watu wote waliambiwa.
Niko na mbunge wa Thika Town akuje hapa atusalimie.
Wanavita wewe, wanavita wewe, akiwa wewe ni wanavita, hebu nyamazeni, rais apite siku ya leo. Sasa ni wakati wa kuitisha maendeleo. Wanavita wewe, Rais, asante sana. Siku ya leo umetembea hapa kwetu Thika. Last time tulikuwa hapa tulisema tunataka uwanja, uwanja tunao hatuna. Sasa tulikuwa hapa ya Excellency, sisi kama wanavita tunataka utupatie barabara ya kutoka Gatuto kwenda Super Highway. Your Excellency, ukiwa hapa tunataka Mary Magdalena Road itengenezwe. Na wanavita tunasema ya kwamba ukisikia mtu anapiga nduru ujue sio wa Thika. Wanavita oye! Wanavita oye! Boxe, boxe, wanavita! Wanavita, boxe, boxe! Tutam, tutam, tutam! Wanavita, tutam, tutam, tutam! Tutam, tutam, tutam! Tutam! Hapa ni Thika. Hapa ni kwetu Thika. Ule yeyote anataka kuja kuharibu mkutano wa Thika, yeye ni kaoga. Yeye ni kaoga. Kaoga kaende. Kaoga kaende. Tutam, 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 tutam. Tutam, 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 tutam. Asanteni sana. Tutam, tutam. Tutam. Boxe, boxe. Vijana, boxe, boxe. Boxe, boxe. Hapo pengine ni kaoga. Hapo pengine ni kaoga. Ni kaoga, si kaoga? Ni kaoga, si kaoga? Ni kaoga, si kaoga? Asante sana.
Okay guys, let me tell you one thing. I always give you something sweet.
And something interesting. But the problem with you guys, you are not subscribing on this channel. You are not watching my video until the end. That is the biggest problem. But I always respect you guys wherever you are. Please, my returning viewers, thank you so much. God bless you. For my new members, please remember to subscribe on this channel. Kiambu, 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 Kiambu. Ruto being humiliated. Yani guys, wacha niwaeleze ya kwamba kitumbua kimetumbukia mchangani, maji yamezidi unga. Because mtu anaweza niambia kwamba time bado, siku bado, like okay, unaweza sema kwamba we have a long time, we will correct the mistake or we will do this and this and this so that we can win trust, so that we can have those people. Like uliona jinsi anazungumza hadi anashindwa nini hasa atakifanya ama ni nini ataweza kukiongea ili watu waweze kumsikiza. By the way, wacha niwaambie kwamba mambo yanazidi. Unajua siku zinapozidi kusonga ndivyo tunakaribia, umeona? Na siku zinavyozidi kusonga, hapo ndipo tunaona kwamba yapaswa tufanye nini ili tufikie yale ambayo tunahitaji kuyafikia. But sasa it is so embarrassing whereby siku zinapozidi kusonga ndivyo siku zinazidi kuwa mbaya zaidi zaidi zaidi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu now as we are talking now, hakutarajia Kiambu watamfanyia that humiliation. Hakutarajia kwamba Kiambu watakosa kumsikiza na akuwe like mtu asiyekuwa na maana. Na uliona kwamba alikuwa ameenda hadi na mtu wake wa karibu zaidi. Cha kushangaza ni kwamba huyo mtu wake alikuwa anazungumza na wanasema nini? Walikuwa wana shout one term, one term, Ruto must go, Kasongo must go, failure. Umeona? You will not re-elected. Who will re-elect William Samoei Ruto comes in 2027. So guys, if Ruto will win the trust of Mount Kenya, basi Ruto ako na kibarua kigumu zaidi, kwa sababu si Kiambu peke yake, bali ni all over the country. Hadi home ground yake kuna mahali ambapo aliweza kukataliwa. Tuliona Nandi, Kericho. Guys, is a high time William Ruto to change the style and the formula that he is using. Na nilikuwa nasema hivi, for now imefika mahali whereby ukifanya kitu like kinakuwa ni kama ni mtego, inakuwa ni kama nini hasa atakifanya ili sisi tuweze kuchukulia hapo. Ukiangalia William Samoei Ruto as we are talking now ameshindwa ni nani hasa ataweza kumwokoa, kwa sababu hata akiangalia left and right haoni mtu ambaye angeweza kumwokoa jinsi anapitia kwa hii hali ngumu ambayo anaipitia. Kwa sababu to be sincere, let us talk fact. ODM party leader Oburu Odinga, je, it has that mandate to protect and to secure that chair of president comes in 2027? I don't think so. And that's why unaona pia wanayumba yumba tu. So guys, acha niwaambie tu ukweli. Please, before you watch until the end, remember to subscribe on this channel, please. So mahali ambapo imefika, hata Oburu Odinga amefanya mistake ambayo anakuja kujutia. Na ukitaka kuamini kwamba amefanya mistake, yesterday they choose leaders in that team. But I want to tell you fact, hawakuchagua kiti cha SG. Do you know why? Walishindwa ni nani mwenye anafit hicho kiti. That chair was belong to Edwin Sifuna. And Edwin Sifuna akasema wazi ya kwamba Hawezi kuwa SG wa Oburu Odinga. So unaona hivyo vitu ambavyo wamevifanya, wamejikoroga. That panel wameicheza wenyewe na huo mtego utawanasa wenyewe. And wacheni niwaambie kwamba mahali imefika, wanaenda kubaki peke yao, wanashindwa wataamini nani. So uniambie watu kama hao ndio our president anawaamini kwamba walete ushindi comes 2027. Je, ni nani ata re-elect William Ruto comes 2027? Give me in your comment section. Remember to subscribe. Yours Mikeann's Commentary. Thank you. May God bless you so much. Until we meet again in another video.
So, Honorable Speaker, we want to make it very clear that as a country, we have totally lost our way. And we will not have a conversation with someone telling us to wait for 2027 when he's not giving us a chance to get to 2027. He has become an existential threat for this country and he must go as soon as possible.